Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewashutumu wanasiasa wa Marekani kwa kucheza michezo ya kisiasa kuhusiana na suala la misaada kwa Kiev, akidai kuwa hawajali ni watu wangapi wanakufa katika nchi yake. Maoni hayo ya Zelensky yanakuja wakati wabunge wa Marekani wakijiandaa kupiga kura kuhusu mpango tata wa msaada kwa Ukraine ambao umekwama katika bunge la Congress kwa miezi kadhaa kutokana na mzozo mkali kati ya chama cha Democrats na Republican. Katika mahojiano hayo ya Jumatatu na kituo kimoja cha habari cha PBS News Hour, Zelensky alirejelea maoni yaliyotolewa mwishoni mwa wiki na spika wa bunge la Republican Mike Johnson, ambaye mwanasiasa huyo wa Marekani aliliambia Fox News kwamba alipanga kusonga mbele na kupiga kura kuhusu muswada wa msaada kwa Israel wiki hii bila kutaja ni lini kifurushi cha Ukraine kitachukuliwa na kama kitahusishwa na ufadhili wa Jerusalem Magharibi. Hizi ni siasa na ni aibu kwa ulimwengu na ni aibu kwa demokrasia, Zelensky aliliambia PBS News Hour. Hakuna anayejali ni watu wangapi wanakufa nchini Ukraine kila siku, wanajali tu viwango vyao vya kuidhinishwa, aliongeza Rais Zelensky. Spika Johnson ameahidi kuendeleza muswada wa msaada wa Ukraine uliokwama kwa muda mrefu uliotafutwa na Rais Joe Biden wiki hii, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa vyombo vingi vya habari viliripoti siku ya Jumatatu. Johnson aliripotiwa kuwaambia wenzake wa Republican katika mkutano wa faragha kwamba anakusudia kuruhusu bunge kupiga kura juu ya mswada uliojitegemea katika siku zijazo ambao utahakikisha msaada wa ziada wa kijeshi kwa Kiev. Bunge pia lilitarajiwa kupigia kura miswada tofauti inayotoa usaidizi zaidi kwa Israel na Taiwan. Baraza la Republican hapo awali lilikataa kuunga mkono muswada wa msaada wa kigeni uliozinduliwa na Rais Biden mwezi Oktoba, ambao unajumuisha msaada wa dola bilioni 61 kwa Ukraine. Sheria hiyo imedumu kwa miezi kadhaa huku GOP ikijaribu kulazimisha ikulu ya White House kukabiliana na wimbi la wahamiaji haramu kupitia mpaka wa kusini wa Marekani. Mpinzani wa Biden katika uchaguzi ujao wa mwaka 2024, rais wa zamani Donald Trump, hapo awali aliwataka Republican kuzuia mswada huo, akibishana dhidi ya msaada usio na masharti kwa Ukraine. Kucheleweshwa kwa kuidhinisha silaha zaidi kwa Ukraine kumemzonga Rais Zelensky na maafisa wengine wa Kiev ambao wanalaumu kuongezeka kwa hasara katika uwanja wa vita kutokana na uhaba wa risasi zinazotolewa na wageni na ulinzi wa anga. Katika mahojiano yake na PBS, Zelensky alikiri kwamba bila msaada wa Marekani, Ukraine haitapata nafasi ya kushinda katika mgogoro wake na Urusi. Wakati huo huo, Moscow imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba hakuna msaada wa kijeshi utakaobadilisha matokeo ya mapigano hayo na imezishutumu nchi za Magharibi kwa kuzidisha uhasama huo. Siku ya Jumanne, Zelensky alitia saini pendekezo lenye utata la uhamasishaji kuwa sheria na kuipa serikali yake mamlaka zaidi ya kutekeleza uandikishaji wa vijana jeshini na kuadhibu watoro wanaotoroka. Pia inawalazimu mamlaka za mitaa na polisi kusaidia jeshi katika juhudi zake za uhamasishaji wa watu kujiunga na jeshi. Lakini pia mswada huo hauna kifungu kinachoruhusu wanajeshi kurejea nyumbani baada ya miaka 3 ya kazi ambayo ilikuwa sera kabla ya mzozo wa sasa kuanza mnamo Februari mwaka 2022. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani.